Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ndiyo, inabidi tuwe mbele yao siku zote. Lazima adui awe nyuma yetu milele. Ili tuwe na ushindi siku zote, lazima tuwazidi kwa kila kitu. Si maneno yangu, ni maneno ya Rais Vladimir Putin. Kudumisha ushindi wa faida ya teknolojia huhakikisha ushindi, Rais wa Urusi aliwaambia wakuu wa sekta ya ulinzi. Urusi lazima iwe hatua moja mbele, hatua moja zaidi ya wapinzani wake, na inapaswa kudumisha faida yake ya kiteknolojia ili kuhakikisha ushindi, Rais Vladimir Putin alisema. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Rais aliyasema hayo Jumamosi alipotembelea makao makuu ya shirika la Tactical Missiles Corporation, kampuni kubwa ya ulinzi inayomilikiwa na serikali iliyoko nje ya Moscow. Akiwa katika kituo hicho, Putin alifanya mkutano na wakurugenzi wakuu wa mashirika ya ulinzi ya Urusi. Kupata hata faida ndogo ya teknolojia kuna athari kubwa katika uwanja wa vita, rais alisema, akimaanisha kile ambacho Urusi imejifunza kutokana na mzozo wa Ukraine. Ningependa kusisitiza kwamba lazima tuwe hatua moja mbele kila wakati. Tunapaswa kuwa hatua moja mbele zaidi ya adui, zaidi ya Magharibi, zaidi ya NATO na wengine wote watakaojitokeza. Lazima wakute Urusi ikiwa mbele zaidi yao, na hapo ndipo ushindi utakapohakikishiwa. Si mnalijua hili? Alisema Vladimir Putin. Wataalam wako na wewe kibinafsi, huwa tunawasiliana kila wakati na wanaume wetu wanaopigana kwenye mstari wa mawasiliano bila kujizuia kutetea maslahi ya Urusi. Wakati wote tunapofanikiwa kupata makali, haijalishi ni mwembamba kiasi gani, hii huongeza ufanisi wetu mara nyingi, aliongeza Putin. Ukraine inapoteza na uingiliaji wa moja kwa moja wa Magharibi utaibua mzozo wa vita vya nyuklia. Sekta ya ulinzi ya nchi hiyo ambayo imekuwa ikiongezeka katikati ya uhasama lazima sio tu kuwa na ufanisi zaidi katika kukidhi mahitaji ya jeshi, lakini pia kutofautisha na kujihusisha zaidi katika utengenezaji wa kiraia, kulingana na Putin. Kutimiza lengo hili la kimfumo ni muhimu kwa kurahisisha uwezo wa utengenezaji wa sekta ya ulinzi na kusaidia wataalamu wenye talanta kuendeleza taaluma zao. Kwa ujumla, hii ingeunda msingi endelevu zaidi kwa watengenezaji wa ulinzi kwa kuwapa msingi thabiti wa kiuchumi na kifedha kwa muda mrefu, aliongeza Rais wa Urusi. Rais pia aligusia watengenezaji wa kijeshi wanaofadhiliwa na umati wa raia ambao wameibuka katikati ya uhasama. Suluhu wanazotoa kama vile vifaa vya vita vya radio electronic au drones za kisasa lazima zifuatiliwe haraka ili kupitishwa na jeshi, alisema. Lazima pia tuwe na ufanisi tunapotumia mali zinazotolewa na kile kinachojulikana kama sekta ya utengenezaji wa ulinzi wa msingi. Ni lazima tuiwezeshe kuendelea na kupanua shughuli zake za utengenezaji na kuanzisha utaratibu wa haraka wa kutoa suluhu zake zenye ufanisi zaidi kwa jeshi, alisema Vladimir Putin. Putin anasema hayo katika nyakati ambazo Ukraine inahangaika. Silaha walizopokea Ukraine kutoka Marekani inasemekana zimegoma kufanya kazi. Zimegoma sababu ya mifumo imara ya kisasa ya Urusi.
Ni vita vya kielektroniki. Unaposema vita vya kielektroniki unamaanisha sasa vitu kama ndege zisizokuwa na rubani. Ndege inakuja kukushambulia, wakati huo huo inachukua video. Kile inachokifanya kinatumwa makao makuu. Unaongelea cyber attacks. Kama tulivyoona jana kwamba Urusi imezungukwa na nchi za NATO, nchi zote zinaiangalia kupitia mtandaoni, zinaifuatilia kila mara. Wengine wameenda mbali, kwa mfano wanasema rais wa Iran aliuawa na leza mionzi ya Israeli. Yote ni katika teknolojia ambayo inatumiwa, ambayo ndo Urusi anasema lazima awe mbele zaidi ya maadui zake. Kuwa mbele zaidi ya maadui kunawahakikishia ushindi siku zote. Ndio maana leo hii Marekani anaongelea kuipa silaha Taiwani. Yaani huyu jamaa mimi huwa simuelewi. Anasema anatafuta silaha za kisasa, silaha mpya za Marekani ili aipelekee Taiwani, ili Taiwani ianzishe kasheshe na China. Atakuwa ameshindwa kumhendo Mrusi kwa sababu Urusi yuko mbele kiteknolojia, si katika nyanja za makombora, si katika nyanja za electronic warfare, vita vya kielektroniki. Ndio maana Zelensky ameanza kuhimiza nchi za Magharibi ziiombe Urusi iingie kwenye mpango wa amani, kwa sababu anaona kinachoendelea sicho, wanayaita mabomu ya kuteleza. Hayo mabomu ya kuteleza, Zelensky anasema kila mwezi Urusi inavurumisha mabomu 3,200. 3,200 mabomu yanavurumishwa kwenda Ukraine. Anasema katika hali kama hii, hivi we mtu unaweza ukasurvive vipi? Unaweza ukapiganaje na nchi kama hii? Ndio maana alienda mbali akasema katika dunia hii hakuna nchi hata moja inayoweza kusimama yenyewe kama yenyewe na kupambana na Urusi. Ni maneno ya kukata tamaa kwa Vladimir Zelensky, ambaye makamanda wake hawamwamini, ambaye yeye mwenyewe pia hawaamini makamanda wake. Yaani Ukraine hawaaminiani. Wanajeshi hawamwamini Zelensky na Zelensky hawaamini wanajeshi. Hawaamini kila anachokisema. Na hayo yanawezekana baada ya kuvurugwa kwenye uwanja wa vita. Mvurugano ni mkubwa sana, ni electronic warfare. Ndio maana anasema teknolojia ya Urusi lazima iwe juu siku zote ili kuhakikisha usalama kwa Urusi na ili kuhakikisha hakuna taifa lolote, hakuna shirika lolote linaloweza kudhubutu kuivamia Urusi. Ni Vladimir Putin.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.